Unaona time mlikuwa mmeinua vidole, mmekata hadi kucha. Wala. Hadi nyasi huku. Hizi mlikata pia. Hizi ni onyo ama? Unajua hiyo story yenu ilitufikia tao hadi ikatushtua. Hiyo wakati haugeenda kwa duka upate mtu na bibi yake wanauza, bibi yake akuulize unatakaje, umwambie mkate. Ongeza, geukia mwenzako mwambie vitu vitakao vikatagwo. Triki sana. Mnakaa poa sana wa. Mrepo. Sasa jibu haraka. Unajua siku hizi hawezi kuambia mambo, inamaliza lipstick. Wamechange salamu siku hizi wako hi. Si ni ukweli warembo? Manzee, watu wa Nairobi wamewamiss sana. Nairobi tuko fiti sana. Kitu kidogo hivi inatusumbua kidogo. Mtu akienda haja dogo inaitawa short call kwa Kiingereza, si ndio? Akienda haja kubwa. Sasa kuna ingine hapo triki imetokea saa hii inaitwa call error. Iko manze. Si haja kubwa na si haja dogo, lakini inakupelekesha vibaya sana. Ushaiendesha hadi ukaona tofauti yako na duthi ni mafuta. Na si hata ni mafuta, juu duthi ni kukunywa inakunywa, wewe unajipaka. Wala hiyo kitu ni mbaya. Lakini si tunakuwa rada tao. Tulisikia tu imetokea. Tukauliza ni nini inasababisha hiki kitu, tukaambiwa uchafu. Hapo nayo tukaanza tukasema sisi uchafu hatuna. Tukaanza kusikiza ngoma zote za Wasafi. Tuko tu hivi, tukichoka na Wasafi tuko safi sana, safi sana. Tunaona kipindupindu ndio hii hapa, tuko safi sana. Tunaiacha inaendea wale watu wanasikiza ngoma za uchafu za Nicki Minaj, anakoda. Mtu anaenda kukoda naye huko. Unajua wala nyie hamjui. Halafu pato na kipindupindu Nairobi saa hii, hata hakuna utasaidika. Hakuna ambulance. Kijana wenu hapo wa majengo Meja alilewa akaita zote. Nataka nilewe ite ambulance. Na watu wanataka ambulance. Lakini tukakaa hivi tukaona hizi mama vipidupidu zinasababishwa na nani hapa wanakula ile pesa ya siasa inapeanwa na wanasiasa. Noti inatoka kwa mwanasiasa kabla ikufikie imepitia mikono so moja, imeshikashikwa na uchafu, ikikufikia iko na kipindupindu. Wewe unaiweka kwa mfuko, unaenda kwa duka kubai kitu, unatoa dhao, unashtukia Kenyatta hayuko, amekimbia choo. Geukia mwenzako mwambie triki sana. Siasa saa hii, siasa tao Nairobi kuna nuka siasa. Tukiamu siasa kila wakati. Hadi ikabidi tuchange vitu zingine kama hairstyle yako. Umeona imechange? Si sote kwa rede tumenyoa hivi. Hii hairstyle inaitwaje? Inaitwa box. Ndio tusisahau ballot. Ukitupata tumesimama hivi tao, unaweza dhani ni polling station. Na kama ballot box. Inabidi tujishike hivi tusitupukiziwe kura. Ukianza mwambie triki zaidi. Unasema tao kila wakati. Kwanza hizi mavitu za kura zenye wanasiasa wanaita watu. Unapata hapo mwanasiasa kwa rali ya mwanasiasa, watu wako na kura ni maregular. VIP yote ni machokora. Wako hapo mbele hivyo. Sasa hii ningekuwa mwanasiasa, we madamu ungekuwa chokora. Wapo VIP wakitoa zile vitu zao za kutupa ma-t-shirt, machokora ndo wanachukua na hawana kura. Hadi sasa hivi unaweza patana na chokora tao amevaa t-shirt ya maendeleo chap chap na anatembea hivi.
Unashangaa? Yaani t-shirt ni chap chap kuliko chokora. Amevaa t-shirt ya KANU lakini jogoo haiko, imebaki kichwa. Kama siku hizi Masereti, sijui kanatoa wapi hizo vitu za siasa. Siku hizi kanavaa t-shirt ya Jubilee, huku kwa kichwa kamewanasa na kofia ya NASA, alafu kanaongea kama mtu wa Ford Kenya. Hadi kakisimama hivi unaweza dhani ni ukuta ya posta. Yaani siasa, lakini uzuri wa Masereti ni moja. Yeye ananga ukabila hata kidogo wakati wa siasa. Juu baba ya Masereti ni Mjaluo, mama yake ni Mgikuyu na Masereti mwenyewe ni Mmasai. Hadi akienda kwa hoteli anakulaga waru na samaki, alafu akishika anaruka hiyo bill kama Mmasai.
Geukia mwenzako mwambie Tricky sana. Geukia mwingine mwambie Tricky missing. Nimedanganywa hiyo missing. Shika hii. Hii inaitwaje kwa kwenu? Sote? Sote? Sotet. Hii sitanifanya ni sote. Brother, shika hii tu sote pamoja. Nimesikia wewe uko na pesa, shika. Shika hiyo. Walala. Brother, unacheka nikikwambia utasota. Ah, sawa. Sawa, sasa fanya wacha ni kabla ukue governor, wacha nikufanye MCA kidogo. Shika hii koti. Nitolee hiyo yako. Toa, usitoe kitu. Ah, kuna kutoa. Lete tu hivyo. Sasa unaweza geukia mwenzako mwambie Tricky zaidi. Warai tena. Hapana, tuheshimiane mheshimiwa. Tafadhali. We bauza. Mabauza wako wapi? Security. Security tafadhali, tafadhali. Maisha yangu iko hatarini. Utajua hapa. Ubaya nilichosha hivyo na nipate iko na mbao tu. Sicheze na hiyo koti. Hiyo huwezi shtakiwa ukiwa nayo. Hata ikimwagikiwa na supu inakuwa Supreme Court. Eldoret oye! Geukia mwenzako mwambie Tricky missing. Kabisa. Unajua mimi nilikuwa mgonjwa, anko akaniambia lazima nifike huko ati mnanitaka. Ilikuwa ukweli. Nilikuwa tu nilitoka Mombasa nikakuja nikapatwa na kanini. Teketeke akina Piento wakanipeleka hospitali. Kufika huko hata afadhali singeenda. Tuko hapo hospitali na Piento kanasumbua tuko kabisa. Tukaenda hapo kwa huyo daktari. Hao madaktari nao wanasumbua kabisa. Kuingia ndani anatuambia kupimwa malaria ni soo moja, kupimwa sijui TB ni soo 5. Mimi nikamwambia nipime malaria, tukipata haiko tutajua ni TB. Kupewa dawa zile zimeandikwa 2 times 3, Piento anazua nataka kukunywa pia yeye. Ati 2 times 3 inamaanisha tunakunywa sisi wawili dawa tatu. Yokia mazao mwambie Tricky sana. Lakini nyinyi watu wa huku ndio maana mbona venye nimekuwa Muslimu kidogo, mimi nakuwa mnono kwa doto. Nimekuwa mkonde hivi, lakini mimi siwezi penda kuwa mtu wa kitabi. Ndio maana hata nimeona brother wewe uko na ile mwili ya Tricky, si ndio? Unajua watu wako na kitabu hivi hawawezi kiona viatu zao. Zinakaaga zikiwa chafu, juu hawezi ziona. Hata wakijaribu kuangalia hivi, wamefunikwa hapa. Wanaangaliaga hivi na kando. Wanaangalia hivi na kando, wanaona ziko sawa. Kumbe wameona za wenzao. Mimi nilikuwa msick, anko akaniambia fika tu.
Leo nimebebwa na ndege. Kumbe mtu akiwa mgonjwa anaweza bebwa na ndege. Niko kwa ndege tu hivi, nimekuja nayo hadi hapa. Niko kwa ndege nafikia vibaya hapa hivi kutema mate nje ya dirisha. Nilikuwa nimekaa na mzungu hapa. Nikashangaa huyu mzungu nitamwambia aje afungue dirisha niteme mate. Mzungu hata sijui jina yake. Kuangalia hapo vizuri kwa hiyo mlango kando kumeandikwa mlango wa dharura. Kajua oh, kumbe huyu mzungu anaitwa Dharura. Kamwambia oya Dharura, open windows. Alikuwa ameshika laptop, nikaona amefungua laptop ameanza kushikashika. Karibu niteme mate kwa laptop yake. Asanteni sana Eldoret. Nimefurahia sana kuwa na nyinyi. Yeah, uncle.
Let me tell you about Tricky. Tricky was not supposed to come today, all right? He's just arrived. He's not feeling well. They had a show in Mombasa. It's called Pwani Laughs. Mulikula nini huko?
Tulikula raha. Unajua Mombasa ni opposite ya Eldoret.
Hiyo ni kali.
Eldoret ni mbio mbio, Mombasa pole pole tu. Tulienda huko watu wanatembea tu hivi pole pole. News za saa 1 zinafikanga huko 8:30. Huko hata hakunanga breaking news, zinafikanga zikiwa broken news. Ukiona Mombasa mtu anatembea hivi, anatembea hivi kidogo kidogo kwa barabara katikati ana pause. Unaenda unamuuliza, oya, mbona umesimama? Nasubiri message ya Abdalla ingie.
Hey, show your love for MCA Tricky.
Asanteni